Samahani kwa hiyo katibu kidogo kwa hiyo picha yetu ya kwanza na ya pili, lakini nitaiendeleza kuanzia pale ilipokatikia. Mwanaume wa aina hii anapovaa longi yake mara mingi ataifungia tumboni, kisha hiyo longi yake itamkaza sehemu zake za siri, kisha sehemu hizo zitakusanyika pamoja na kuanza kuonekana. Anafanya hivi kimakusudi kwa sababu anataka wanadada wamuone. Mtu huyu ni msherati nambari moja. Na huyu mtu utamjuaje kando na kufungia longi kiunoni? Maana sio wote wanaofungia longi tumboni. Wengine watajaza bling blings mikononi mwao, shingoni, na watavaa mavin au kitambaa cha Kimaasai. Kisha watakuwa mara mingi wakiona mwanadada huyo muovu shetani ambaye ako ndani mwao anawasukuma ili waongeleshe huyo msichana. Kando na hiyo, ikiwa hatapata nafasi ya kukuongelesha wewe mwanadada, utapata mara mingi anaingia mfukoni mwake. Ikiwa ni kwa matatu wameitisha shilingi 50, atatoa wallet yake, kisha ataanza kuhesabu pesa zile kubwa kubwa zilizo pale. Hawezi chomoa 50 bob, atatoa shilingi 1000 ili we uone vile ana pesa. Ikiwa ni kwa duka, atatoa pesa waziwazi, wasichana wakiona. Hiyo ni mbinu ya kujua mtu wa aina hiyo. Tena huyu jamaa ana maneno matamu ya kumtoa nyoka pangoni. Atakudanganya biashara zote kubwa kubwa ni zake. Anafanya kazi sehemu kubwa kubwa. Na wewe kwa sababu akili yako ni ndogo, utaanguka mikononi mwake na afanye na wewe mapenzi kisha akuache. Mwanaume wa aina hii ukienda kwake akiwa ameoa ni mtu wa kubadilisha badilisha wanawake. Akioa mwanamke, huyo mwanamke akishapata ujauzito, akizaa, anamfukuza, anatafuta mwingine. Kwa hivyo, hivyo ndivyo mwovu shetani anatumia vijana. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, na kuomba uweze kusubscribe kwa channel hii ya Charles Osore ili wakati wowote ninapoleta mafunzo mengine uwe wa kwanza kuyapata. Katika funzo lijalo tutaongelea ni sehemu zipi za mwanamke au msichana ambazo mwovu shetani anatumia na ni jinsi gani anavyomtumia. Kwa hivyo ikiwa unataka kutazama na kujua mengi kuhusiana na wanadada, kwa sababu hivyo ndivyo viumbe vya kipekee ambavyo mwovu shetani anashawishi kiurahisi kuweza kuangusha wanaume. Hiyo itakuwa kwenye sehemu yetu ya pili ambayo nitawaletea siku kama hii. Asanteni na karibuni kwa chaneli hii. Ninawapenda sana. Asante.